Swala la wizi
Na mtazamaji, ndani ya awamu ya pili ya Nuru ya Nyota, awamu hii ya saa 1, na kuelekeza kaunti ya Busia ambapo kiwanda cha sukari cha West Kenya Olepito kinaendeleza uhamasisho kwa wakulima katika kaunti ya Busia dhidi ya wizi wa miwa au sugarcane poaching ambao unaathiri mapato yao na kuongeza changamoto zinazokumba sekta ya sukari nchini. Robert Malala anaangazia taarifa hiyo.
Swala la wizi wa miwa au sugarcane poaching limetajwa kila mara kuchangia katika ongezeko la changamoto zinazokumba sekta ya sukari nchini, mbali na kusababisha wakulima kutonufaika na kilimo cha miwa. Ni hali ambayo imelazimu washikadau kuingilia kati ili kutafuta suluhu la kudumu, jinsi anavyosema afisa wa mawasiliano katika kiwanda cha sukari cha West Kenya Ignatius Odanga wakati wa mkutano wa uhamasisho kwa wakulima katika kijiji Chokok, eneo bunge la Teso Kusini.
Regional Commissioner wa Western akaitisha mkutano Kakamega. Hivi viwanda vyote vikaenda huko, pia mimi nilikuwa. Na majadiliano yalikuwa tu kuhusu mambo ya poaching of sugarcane. Resolution ilikuwa mojawapo kwamba tena wahakikishe kwamba mtu yote asikate miwa ambayo si yake. Kila kiwanda kiheshimu mkataba ambayo mkulima amesign na kiwanda kingine. Usikate miwa ambayo ni changa, because kama research ilisema kwamba miwa fulani kukatwa lazima ifike miezi 16 ama miezi 18, inamaanisha wakati huo sucrose content kwa hiyo miwa it is enough, ni mzuri. Sasa ile weight ya miwa itapanda juu, na wakati inakanyaga kwa weighbridge tani zinakuwa kubwa, ndio hapo mkulima anapata mazao mzuri na pesa mzuri. But interestingly bado poaching inafanyika tu.
Kulingana na Odanga, wizi wa miwa ambao unaendelezwa na viwanda ambavyo havina mikataba na wakulima, hasa maeneo bunge ya Teso Kusini na Nambale, imesababisha wakulima kutonufaika ipasavyo kwa kuuza miwa changa, hasara kwa viwanda vilivyoandikisha kandarasi na wakulima hao, mbali na kuathiri sekta ya miwa nchini.
Regional Commissioner akainstruct hizi viwanda zote, mwende mfanye mikutano na wakulima, mwaelezee athari ya wizi wa miwa kwa usalama na kwa sekta ya sukari, na mwambie mkulima kwamba hayuko innocent kwa maneno ya poaching ya miwa, kwamba kuna sheria nyingi sana wao wanaweza apply kushtaki yule ambaye anaiba miwa na yule ambaye ana facilitate wizi wa miwa ambaye ni mkulima.
Baadhi ya wakulima ambao wamepata uhamasisho huo wakiongozwa na Espori Morris, Celestine Emodo na Steven Ochieng wamekubaliana na kauli hiyo.
Poaching tunaweza athirika kwa njia kama hii. Kwa mfano sasa kampuni hii imetupatia pesa na tumeenda tumepoach miwa kwa kampuni nyingine. Sasa wataogopa pia kutupatia maloans.
Lakini kulingana na elimu tuliyopata ni kwamba tunaathiri uhusiano wetu na kampuni ambao wametufadhili na pia inaathiri ukuaji wetu, hiyo farm development ya mimea.
Yes, poaching ni mbaya, hilo tumejifunza kwa sababu linaumiza kampuni ambalo limejukumika kwa kuifadhili hao wakulima kuanzia mwanzo wa ukulima hadi mwisho.
Hata hivyo, wakulima hao wametaja baadhi ya changamoto ambazo zinawakumba zikiwemo matatizo ya mchwa na fuko, hali ya mbolea duni iliyoko madukani na masharti mengi wanapotafuta mikopo kwa benki ili kufadhili kilimo chao.
Tumeathirika sana kwa ajili ya mchwa ambao zina tu affect zaidi katika hiyo kilimo. So hiyo wakati ambapo itakata na iangushe, inaumiza mimi kama mkulima kwa sababu mapato yangu inarudi chini.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala kwa taarifa hiyo.